بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Darasa yetu leo itaanza kwenye aya 105 ya suratu Al-Maida. Tutaisoma aya hii na aya mbili zilizoko mbele yake ambazo ni aya za wasia, aya 106 au aya tatu baada yake, 106, 107 na 108. Tutasoma kiasi cha aya 4 insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu almu'minin fayaqul: ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, alaikum anfusakum, lazimianeni na nafsi zenu. Alaikum anfusakum, lazimianeni na nafsi zenu, kwa sababu ala hapa ni naiba manaba ismi alfi'li, kwa hiyo inakuwa ni manqul, ni manqul kama wanavyosema tunahu, ay alzimu anfusakum biislahiha, lazimianeni na nafsi zenu katika kuzitengeneza nafsi, wa talabi alhuda laha, na kuzitafutia uongofu. Kwa hiyo alaikum anfusakum, lazimianeni na nafsi zenu, kwa maana zikazanieni sana nafsi zenu katika suala la uongofu, katika suala la salah. Mtu ataulizwa kuhusiana na nafsi yake na hataulizwa kuhusu nafsi ya mtu mwingine, ila yule ambaye yuko chini ya utawala wake katika kuisimamia na kuielekeza kwenye usawa. Lakini wewe mwenyewe ndiye utakuwa masuuli juu ya nafsi yako, vipi umeielekeza katika usawa. Huyo mwongozo tunaambiwa kwamba tulazimiane na nafsi zetu katika kuzifanyisha taa na kuacha maasi, na kila ambalo linakuwa na maslahi na nafsi basi lielekezwe nafsi, ielekezwe huko, na lilikuwa na mafsada kwa nafsi, nafsi iepushwe. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hawatawadhuru nyinyi. La yadhurrukum, hawatawadhuru nyinyi, man dhalla, ambao wamepotea, idha ihtadaytum, pindi mkiongoka. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hawatawadhuru nyinyi ambao wamepotea pindi mkiongoka. Nyinyi mkiwa katika uongofu mkashika njia ya sawa sawa, wale waliopotea hawatawadhuru chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Upotevu wao utakuwa juu ya nafsi zao, kwa sababu mtu anaweza kusema kuna watu waovu, kuna makufar, kuna kadha, tunaogopea nafsi zetu. Tunaambiwa kwamba tengenezeni nafsi zenu. Nafsi zenu zikitengenea zikawa ziko sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uovu wao hautawasaidia kitu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi iliyopokewa kutoka kwa Abu Thalaba al-Khushani radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadithu inda Abi Dauda as-Sijistani rahimahullah, hadithi iliyo katika Sunani Abi Dauda, babu kitabu al-Malahim, babu al-amri wan-nahy, ni hadithi nambari 4341. Anasema idha ra'aita, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ra'aita shuhhan muta'an, utakapouona uchoyo wenye kutiiwa, ule ubakhili uliopitukia, kwa maana mtu yeye hatoi na wala hataki wengine watoe, hafanyi yeye kuwapa watu, na akimwona mtu afanye achukia. Hiyo ni shuhun, ni uchoyo au ni ubakhili uliopitukia kwenye uchoyo huo. Sasa ukishaona kwamba uchoyo huo umeshafikia kwa watu na watu wanakuwa na uchoyo na vitu vyao, na uchoyo ukawa unatiiwa, wa hawa muttabaa, na utakapoona matamanio ndio yenye kufuatwa, utakapoyaona matamanio yenye kufuatwa, wa dunya muthara, Na dunia yenye kutangulizwa mbele, yenye kupendelewa, watu wakawa wanajilimbikizia wao wenyewe katika ulimwengu, kila mmoja huipendelea nafsi yake, hampendelei mwenzie. Na ukaona hali iko namna hiyo, wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi, na kupendezwa kila mwenye rai na rai yake, ikawa lile analiona yeye aona kwamba ni sawa, kwamba mimi langu ndio la sawa na mwingine wote lakini makosa. Kuna watu wako namna hiyo, kwamba vile anavyofikiria yeye au anavyotaka yeye ndio sawa na vile anavyotaka mwenzake ni makosa, vile itakavyokuwa daima iko hivyo. Kwa hiyo ukiona hali hiyo, fa alayka bi khassati nafsika, ushauri na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe lazimiana na lenye kuhusu nafsi yako na nafsi yako khasa, wewe lazimiana na nafsi yako, wadaa anka amra alawam, na achana mambo ya watu wote, wewe fanya lile ambalo unaona kwamba hili lina maslahi nafsi yangu. Na maana aya hii haina maana ya kwamba wewe ukishanyooka katika njia sawa sawa na wenzako wakiwa bado waona kwamba hawajatengenea, basi usisimame katika kuamrisha mema au kuwakataza maovu, si maana yake, bali tunatakiwa tuamrishe mema na tuyakataze maovu kwa kiasi cha uwezekano. Wala aya hii haionyeshi kwamba al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar basi. Na miongoni mwa njia za uongofu ni watu kusimamia jambo hilo la al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe fanya bidii sana na nafsi yako, na huku nako kwa wengine, kwa wenzako, wewe toa juhudi kiasi cha uwezo wako cha kuelekeza. Faman ihtada fa inma yahtadi li nafsihi. Ila Allahi marji'ukum jami'a, ni kwa Allah, kwa Allah tu ndio marejeo yenu nyote. Ila Allahi marji'ukum jami'a, ni kwa Allah tu marejeo yenu nyote, nyote ninyi mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'minun wa ghairu almu'minin, kwa waumini na wasiokuwa waumini wote watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Safari ni moja tu, watu wote wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunabbiukum, atawajulisha nyinyi bima kuntum ta'malun, yale ambayo mlikuwa nyinyi mnayatenda, atawajulisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ibaa hii yataratabu alayhi thawab wal iqab, kunapangika juu yake, kunapatikana ndani yake thawabu na iqab. Utafahamishwa ulifanya hivi na hivi na malipo yako ni haya, na wewe ulifanya kadha kaita wa kaita, malipo yako ni haya. Kwa hiyo aya hii inaonyesha fadhila ya imani pale aliposema na kwamba watu wake sasa ndio wanaostahili kusemeshwa sasa, ya ayyuhalladhina amanu. Hii ni faida ya kwanza, inaonyesha kwamba imani ni kitu chenye fadhila kubwa sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anapoleta sheria huwasemesha waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Jambo jingine, faida ambayo inapatikana kwenye aya hii kwamba suala la islahu nafs wal inayatu biha min muqtadayati al-iman, mtu kuitengeneza nafsi yake na kuipatiliza nafsi ni katika mambo yenye kuhukumiliwa katika yale mahukumilio ya imani, kuonyesha kwamba imani miongoni mwa njia zake za kuweza kutimia na kukamilika imani ni kuitengeneza nafsi yako kwanza, nafsi yako kwanza ndio mambo mengine baadaye. Fa alaika nafsaka wa'tani biha, wa'tani biha, lazimiana na nafsi yako na ipatilize, wa aslihaha mastata'ta, na itengeneze kiasi unachokitaka kwa maslahi ya akhira yako na dunia yako. Na upotevu ni madhara kwa yule aliyepotea, lakini mpotevu hata mdhuru chochote aliyeamini. Na watu wanagawanyika katika waliongoka na wale waliopotea, watu wako namna hiyo. Na pia vile vile aya inaonyesha katika mafuhumu yake kwamba waumini wasiposimama sawa sawa katika mwongozo, huenda Allah tabarak wa taala akawasaliti na maadui wao, wakasalitiwa na maadui, kwa sababu katika sharti ya kutokudhuriwa ni watu kusimama sawa sawa. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, kwa hiyo msipoongoka, msipokuwa katika usawa, qad yadhurukum man dhalla, huenda wakawadhuru wale waliopotea. Kwa hiyo hili ni jambo natakiwa lipatilizwe, liangaliwe. Na jambo jingine ni kwamba sote sisi marejeo yetu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna namna, kwa nguvu, kwa hiari, twataka hatutaki, twapenda au hatupendi, sisi twaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tutalipwa kwa haya tunayofanya yote tunayoyatenda na kwa vitendo vyetu na kwa ndimi tunayosema kwa ndimi zetu, tunayoitakidi kwa nyoyo zetu, yote hayo tutakwenda kuelezwa na tutalipwa juu yake. Kama ni wema itakuwa ni wema, ni uovu ni uovu. Nasallallahu alafiyata wassalam.
Isipokuwa mtu hataadhibiwa wala hatalipwa kwa yale ambayo amejizungumzisha kwenye nafsi yake, yale aliyoyafikiria tu katika mambo ya kawaida, hadithu nafsi. Hadithu nafsi sio amali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha tajawaza an ummati ma hadathat biha anfusuha ma lam ta'mal au tatakallam, hakika Allah tabaraka wa taala amewasamehe umati wangu yale ambayo zimezungumza nafsi zao. Nafsi imezungumza, lakini muda wa kuwa hajatenda wala hajasema, jambo limekupitikia tu katika moyo wako kitu fulani, alafu ukaliacha kama lilivyo. Ukilisema tu laandikwa, kama la kheri litaandikwa, kama la shari litaandikwa, ukitenda tu litaandikwa. Hii ndio faida ambayo inapatikana katika, au baadhi za fawaidi zinazopatikana.